MAGUFULI ndiyo mkombozi pekee wa bara la Afrika. Hawa wengine ni vibaraka wa mzungu. Mimi naitwa Deogratias Festo Diof, Instagram wanipata kama Deofesto TZ. Karibu sana kwa mara nyingine katika kipindi chetu ambacho mara kadha wa kadha umekuwa ukipata mambo ya kizalendo, lakini pia juu ya ukuu wa Mwafrika. E bana, tutakwenda pamoja, niko na mwalimu kama kawaida, atakwenda kujitambulisha. Basi tutaendelea na kile ambacho tumepata kukuletea kwa siku ya leo. Mwalimu, karibu sana sasa.
Asante sana Bwana Diouf.
Naam,
Mimi ninashukuru kwanza kwa majina yangu naitwa Isaya Benson Mwakilembe, ni mwalimu wa neno la Mungu.
ndio.
Kwa hiyo tuko hapa. Yes.
Ndio, sawa sawa.
Yeah.
Mtazamaji, ni mwalimu wa neno la Mungu.
Yes.
Make unaweza kusema kwamba ama ukajiuliza ni mwalimu wa nini?
Yeah. Yeah.
Basi ni mwalimu wa neno la Mungu Isaya Benson Mwakilembe.
La Mungu. Yes. Mwakilembe. Yeah.
MAGUFULI ndiyo mkombozi pekee wa bara la Afrika, hawa wengine ni vibaraka wa mzungu.
Yeah. Yes. Yeah. Yeah.
Ni kwa nini MAGUFULI ni mkombozi pekee? Kwani hakuna wengine? Kwani hawakuwepo wengine ambao walikuwa ni wakombozi wa bara la Afrika, bara pekee ambalo kila mmoja mzungu analitolea macho?
Yeah. Yeah.
Mwalimu, karibu sana sasa.
Naam.
MAGUFULI ndiye mkombozi pekee wa bara la Afrika, hawa wengine ni vibaraka wa mzungu.
Asante sana. Yeah. Mpekee wa yes. Yeah. Yeah. Yes.
Kwa nini MAGUFULI ndiye pekee na hawa wengine ni wakina nani ambao ni vibaraka wa mzungu?
Yeah. Tutaenda kuangalia hapa Bwana Diouf, wala usiwe na wasiwasi kabisa.
Naam, karibu sana sasa mwalimu.
Yeah, kwanza kabisa Bwana Diouf, kumbuka kwamba Afrika haijawahi kutaka msaada kutoka kwa wazungu kama jinsi ambavyo wazungu wanataka msaada kutoka kwetu Afrika. Ili itakuwa kama liko upside down, kwa sababu tunaambiwa kwamba sisi ni watu masikini. Lakini kumbuka Bwana Diouf, tuna kila kitu tunachokihitaji huko Afrika, lakini bado tunaitwa sisi ni watu masikini. Ilo ukumbuke vizuri.
Ndio
Wazungu walipokuja Afrika hawakuja kupigana na sisi, no. Wanatumia akili sana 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 sana. Swali la kujiuliza, focus yao na target yao ilikuwa Afrika. Sababu kubwa Bwana Diouf ilikuwa ni nini?
wazungu hawa kwa bara la Afrika,
Wazungu hawa walipokuja kwa bara la Afrika, sababu kubwa ilikuwa kwanza ni utajiri ulioko Afrika, utajiri ulioko katika bara la Afrika.
utajiri.
Kumbuka tuna cobalt, madini ya cobalt huko Afrika, dunia nzima. Tuna asilimia kama 50 ya madini ya cobalt huko Afrika. Lakini kumbuka Bwana Diouf, tuna dhahabu. Ni asilimia 50 ya dhahabu duniani inatoka Afrika. Hilo swala usije ukalisahau. Kumbuka tuna almasi, sawa? Kumbuka tuna risasi, madini ya risasi. Kumbuka tuna madini ya fedha. Kumbuka tuna zinki. Kumbuka tuna madini ya coltan yanayotumika kutengeneza simu, simaku, iPads na injini za jet. Umeona?
Simu kama hizi hapa.
Yes. Kumbuka tuna uranium huku Afrika. Kumbuka siku zote nimekuwa nikikwambia kwamba vita ya pili ya dunia, Marekani alipoenda kulipua Hiroshima na Nagasaki Japan, lile bomu lilitumia madini ya uranium walioyaiba kutoka Kongo. Hilo jambo ukumbuke vizuri sana. Umeona? Kwa hiyo naendelea kukutajia tena na madini mengine hapa ambayo tunayo huku, lakini na vitu vingi. Lakini kumbuka vile vile tuna mazao haya, mazao kama ya chai, tuna mazao kama ya kahawa. Kumbuka haya yote. Kwa hiyo Bwana Diouf, hapa tuna kila kitu. Usisahau kwamba tuna petroli, usisahau kwamba tuna gesi ya asili, usisahau kwamba tuna vitu vingi, tuna mifugo, tuna wanyama, tuna mbuga za wanyama, tuna utalii. Haya ndiyo yaliyomleta mzungu ambaye alikuja huku akituona tunaendelea kufurahia kwenye hili bara letu zuri, bara la Afrika.
Sasa Bwana Diouf, wazungu kama wazungu wakagundua kwamba hawakuwa na chochote kati ya hivi vyote sisi ambavyo tumeweza kubarikiwa kama Afrika. Na jambo lingine waliloligundua, jambo la msingi sana na la muhimu sana Bwana Diouf, waligundua ngozi yetu hii tunaita ile texture ya hii ngozi yetu namna ilivyo. Ndilo jambo waliloligundua. Kwa kwanza tunatakiwa tujivunie sana hii ngozi nyeusi ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kutupatia. Na Mwenyezi Mungu aliweza kutupa hii ngozi kwa sababu ya bara letu zuri la Afrika, ambako huku kuna jua linalowaka tofauti na kwao kule Ulaya. Unaelewa? Ambako jua huku linawaka, na ili jua likiwaka, jua linawaka ili ule mwanga ukija uweze kuotesha vitu, uweze kuzalisha vitu, vitu viweze kuzaa. Kwa hicho kitu watu wazungu walikuja na chenyewe wakakigundua. Umeona? Na baada ya hapo sasa, baada ya kugundua, lakini pia Mungu ametupatia rasilimali ambazo ni dawa, hizi dawa za asilia.
Dawa za asili.
Yes, dawa za asili ambazo wamegeuza sasa hivi wazungu zimekuwa ni mbaya. Ukitumia dawa ya asili unaonekana kama wewe una practice nguvu za giza na uganga wa kienyeji. Umeona? Lakini wao kama wao, siku juzi juzi tu hapa, siku iliyopita nilikuwa naongea na yule rafiki yetu anaitwa Elia Maziku. Yuko Uholanzi, Netherlands.
Ya maziku ndio.
Elia Maziku alikuwa ananiambia na alinitumia picha fulani ambazo ziko nazo hapa kwenye simu. Alinitumia namna ambavyo wazungu kule wanatumia dawa za mitishamba, dawa za asili, hawatumii vidonge.
Wazungu wao.
Dawa za asili wazungu wanatumia, na anasema ni wale ambao wana pesa na zinauzwa bei ghali, haujawahi kuona hizo dawa. Umeona?
Bei
Yes.
hizi dawa za asili.
Dawa za asili ndo wanazotumia, lakini vidonge wanatengeneza waje wakuletee wewe huku. Kwa hiyo sasa wazungu walijua kabisa kwamba hawawezi kuibeba Afrika wakaihamishia bara la Ulaya. Walichoamua kukifanya, wakaamua kuiharibu Afrika ili waje watengeneze Ulaya ndogo huku. Ndio maana unaona wakawa wanaililia Afrika Kusini na nchi ya Zimbabwe. Ni muhimu sana haya Bwana Diouf, ili tuweze kuyaelewa. Umeona? Kwa hiyo wakataka sasa kwamba hii Afrika ndio iwe Ulaya yao, Ulaya ndogo. Kumbuka hiyo. Na Bwana Diouf, nikiendelea hapa, unakumbuka mfano wa King Leopold wa pili wa kutokea Ubelgiji. Alitaka kuitawala Ufilipino, akaishia kuua Wakongomani milioni 15. Kwa nini? Kwa sababu Kongo alitaka aibadilishe iwe ni Ubelgiji, auwe watu weusi wote walioko pale Kongo, alafu yeye aende na wazungu wenzake ili sasa waibadilishe hii Kongo ili Kongo iwe ni Ubelgiji ya pili.
Ubelgiji ya pili.
Ndo kitu alichokifanya nani? Bwana King Leopold wa pili. Na bado watu ambao wanapenda wazungu, maana kuna mijitu inapenda wazungu tafikiri ni babu zao. Na bado watu ambao wanawapenda wazungu, na mwingine yuko anapenda wazungu, sintamtaja jina, lakini unakumbuka amekimbilia Ubelgiji. Lakini Wabelgiji hawajawahi kuomba msamaha kwa kitendo walichowafanyia Wakongomani milioni 15 mwaka kuanzia 1885 walipo na kuendelea. Lakini Bwana Diouf, kitu kingine, wazungu waligundua kwamba wangewafunga watu weusi minyororo na bado wasingeweza kufunga ule ukuu wa Mwafrika ulioko ndani yake Mwafrika, kwa sababu Mwafrika anaendelea kuzaa. Mimi ni mtoto kwamba mtamuua baba yangu, mtamuua mama yangu, lakini mimi nipo. Kwa hivyo kama nipo, manake mimi yani ule ukuu wa Mwafrika nitauendeleza. Kwa hiyo walichogundua wakaona kwamba kama tunataka kuichukua Afrika ni kwamba hatuwezi kupigana na watu weusi. Kwa hiyo je, tunafanyaje? Kwa wazungu sasa, Bwana Diouf, walipogundua kuwa hawawezi kuwa kama jinsi watu weusi walivyo na ukuu wa Mwafrika. Kumbuka nikupeleke kwenye mfano mmoja katika Biblia tunasoma, nafikiri na msaafu pia, kwenye bustani ya Edeni, Shetani alipokuwa anataka kufanana na Hawa na Eva, I mean Eva na Adam, alipokuwa alivyoona kwamba hawezi kufanana nao, kitu alichoamua kukifanya, aliamua kuharibu akili zao. Umeona? Kwa walipoharibikiwa akili, basi ikawa namna hiyo. Kwa kadhalika wazungu wakafunga safari kuja Afrika kuja kuharibu akili za watu weusi ili waweze kuona utajiri wao kama takataka. Si kama unanielewa? Waweze kuona ngozi yao kama takataka. Umeona? Kwa hiyo wakaamua sasa kwamba ngoja tuharibu nini, wakaharibu fahamu za watu weusi.
Na baada ya kuharibu hizi fahamu za watu weusi, ndio matokeo yake leo hii sasa unaona kwamba watu weusi wanaamini kwamba mzungu yeye ndio mtu ameumbwa na Mungu, lakini sisi wengine tumeumbwa kutokana na nani?
Sisi tulifuatia baada ya mzungu.
Ndio.
Na hiyo baada ya kusema hivyo mwalimu, kuna wakati fulani unajua watu huwa hawakosi maneno.
Yeah.
Unakuta wanasema kwamba sisi wakati tunaumbwa Mungu alikuwa ameshaumba mzungu.
Ndio. Yeah. Ndio.
Yaani alikuwa ameshachoka, sisi tukafuatia.
Ndio. Ndio.
Kwa ndo nadhani ni imani zile ama ile kuaminishwa kwamba sisi tuliumbwa baada ya mzungu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa kusema kwamba sisi tulikuwepo kabla hata ya mzungu kuwepo.
Yes, ndio manake.
Ndiyo.
Ndio manake. Tulikuwepo kabla ya nani?
Ya mzungu kuwepo.
Tulikuwepo kabla ya mzungu. Kwa hiyo mzungu ni mtu amekuja huku mbeleni huku, na kama amekuja mbeleni sasa ndo hicho nilichokuwa nakiongea hapo, kwamba wanajaribu kufanyaje? Wanajaribu kuharibu nini? Walikuja wakaharibu akili zetu, na katika kuharibu hizi akili zetu, baada ya kuziharibu hizi akili zetu, ndio matokeo yake yakawa hivyo, na kwamba tumeharibikiwa ule ufahamu, wakatuambia sasa kwamba sisi ni dunia ya tatu. Sisi ni bara la giza. Umeona? Wakatuambia hili bara sisi ni watu masikini. Kwa hiyo yes, kwa hiyo wanachokuambia wanakuambia hebu jiangalie.
Black continent.
Ona ngozi yako ilivyo mbaya. Unaona ulivyo na ngozi nyeusi kama siwi kinyago. Wewe hapa unatakiwa hii ngozi yako ifanane na mimi mzungu. Unaelewa? Ikifanana na mimi mzungu wewe ndio utakaa huko vizuri. Haya sasa ili ufanane na mimi, hebu chukua mkorogo. Nenda ukatumie mkorogo ili ufanane na mimi mzungu. Kwa hiyo kuanzia hapo akili ya mtu mweusi ikawa imefanyaje? Ikawa imeharibika. Takwambia chukua vidonge unywe ili uharibu hatima yako. Na mzungu yuko anakuambia kunywe ili ujiharibu wewe mwenyewe. Na kweli sisi tukawa tunafanyaje?
Tunajaribu.
Tukawa tunajiharibu. Kwa hiyo hiyo ni akili ya kitumwa, ni fikra za kitumwa ambazo wazungu wametuingizia. Sijui kama unanielewa bwana Dio.
Na kupata vizuri mwalimu hapo.
Yes. Kwa nini? Kwa sababu wazungu walipogundua kwamba hawawezi kupigana na sisi, walichoamua ni kutawala fahamu za viongozi wetu wa Afrika. Ndio maana pale nikasema Magufuli ndiyo mkombozi pekee wa nini? Wa bara la Afrika.
Wa bara la Afrika.
Lakini hawa wengine ni vibaraka. Hawa vibaraka ni wakina nani? Ni hawa ambao viongozi wameingiziwa hiyo akili, wakaikubali, na baada ya kuikubali wakaamua kutusaliti watu weusi wenzao. Leo hii wako hawa viongozi wa Afrika wako bize kuomba mikopo nje, ni ombaomba hawa, wanaandika andika barua kuomba mikopo nje, tunaomba mtusaidie, tuna hiki, tunaomba mtusaidie, tuna hiki. Kiongozi anajua atakaa madarakani miaka 8 au miaka 10, lakini anaomba mkopo, anapewa mkopo wa miaka 30, mkopo wa miaka 50, mkopo wa miaka 100, anauchukua ule mkopo pasina kuelewa kwamba akishaondoka madarakani atawaacha hawa wanahangaika kiasi gani. Sijui kama unanielewa bwana Diouf.
Na kupata vizuri mwalimu.
Kwa hiyo hawa wametusaliti, na kama hauamini bwana Diouf, miaka michache ijayo mbeleni, nusu ya Afrika wataanza kuongea Mandarin language. Mandarin language ni lugha ya Kichina. Kwa nini? Kwa sababu sasa hivi Mchina analichukua polepole bara la Afrika. Na katika kulichukua polepole bara la Afrika, anakopesha nchi za Afrika mikopo ambayo anajua hawawezi kuilipa. Kwa nini? Kwa sababu Mchina kama Mchina, yeye anachokitaka, sawa, anachokifanya, anakupa kile unachokitaka na anakukopesha mkopo mkubwa ambao huwezi ukaulipa.
Huwezi kulipa.
Kwa sababu bwana Diouf, hebu tuongee ukweli. Wewe hapa ulipo kwa kipato chako, mimi nikupe milioni 20, nikwambie nataka unirudishie ndani ya miezi 2. Usiponirudishia nitachukua simu yako, usiponirudishia nitachukua kiwanja chako, usiponirudishia nitachukua hivi. Kweli ndani ya miezi 2 bwana Diouf, milioni 20 utaitoa wapi?
Haiwezekani.
Ndicho ambacho Wachina wanachokifanya. Sijui kama unanielewa bwana Diouf. Ndio maana wasema kwa hapo sasa tunasema kongole mheshimiwa mfalme baba wa watu weusi ambaye ni Magufuli. Kwa hapo tunasema kongole. Mimi napenda kumuita WSE.
W
WSE. Unajua kirefu cha WSE?
Tujuze mwalimu hapo.
Unataka kujua?
Nataka kujua. Naweza kuwa na tafsiri ya kwangu kumbe sio ambayo naifikiria, kumbe sio yenyewe.
Kumbe sio yenyewe. Sawa. Sasa mimi namuita CSE. Hiyo WSC nitakwambia leo.
C
Lakini CSE. CSE, Conqueror of the White Empire.
Sawa sawa.
Umeelewa? Kwa nini? Kwa sababu huu ulimwengu wa watu wazungu sasa Magufuli ameuweza. Lakini hata tujikumbushe kidogo hapa, Bwana Diouf, ukumbuke kitu kimoja, tujikumbushe kitu kimoja hapa Afrika kwetu, hasa hapa Tanzania, bandari ya Bagamoyo Mchina alikuwa anataka kuijenga na alikuwa amekubali kwamba atatoa mkopo wa shilingi dola za Kimarekani milioni 10, sawa, ili ile bandari ijengwe.
Ndio. Ndio. Wajenge wenyewe.
Wajenge wao wenyewe, lakini kwa masharti haya hapa kwamba ikishakamilika watabidi TRA wasikanyage miguu yao pale miaka 33, wao wakusanye ushuru wao. Kumbuka deni lao bado wanawadai, itabidi muwarudishie ile milioni 10. Alafu kitu kingine, bandari kutoka Tanga mpaka Mtwara zisiendelezwe hata hii moja, ibaki ni hiyo hiyo tu imejiendeleza wao tu, sawa.
Ya kwao.
Alafu kitu kingine, barabara kutoka Mbamba Bay inayopeleka inayoenda hivi hii mikoa ya kusini hii, ambayo mikoa ya kusini utaongelea Songea, utaongelea Mbeya, utaongelea Ruvuma, umeona, za juu kusini.
Ruvuma. Nyanda za juu kusini kule pia.
Hiyo barabara isijengwe kwa kiwango cha lami, isiendelezwe. Lakini sharti lingine, umiliki wa ardhi ya Bagamoyo pale, ile bandari yote pale, wao waimiliki kwa muda wa miaka 99.
Lile eneo lile. Sitakuwepo duniani mimi.
Wewe hautakuwepo. I hope hata mtoto wako sidhani kama atakuwepo.
Nice. Ni kweli.
Umeona? Lakini miaka 99 umiliki wa lile eneo wao ndio waweze kufanyaje? Waweze kulimiliki. Magufuli akasema huu mkataba ni mkataba wa kishenzi. Umeona? Alisema huu ni mkataba wa hovyo. Ndio maana tunasema kwamba huyu ndiye mkombozi pekee anayeweza kuwakomboa, kulikomboa bara la Afrika kutoka kwenye mikono ya nani? Mikono ya wazungu. Hawa wengine wote ni vibaraka tu. Angalia sasa hivi tuna masuala ya chanjo. Magufuli peke yake ndo amekataa.
Afrika nzima.
Afrika nzima Magufuli peke yake ndo amesema no, sitaki. Umeona? Amesema sitaki. Lakini nimesikia Rwanda walikuwa wameagiza chanjo, sijui imekuwaje. Na Ghana, Nana Addo Akufo yule rais wa Ghana naye ameagiza chanjo. Umeona? Amesema ameagiza chanjo ili kwa hiyo kwa nini?
Nilisikia.
Kwa sababu tunahitaji hii Afrika iweze kupata wakombozi kama Magufuli. Ndio maana tukasema Magufuli ndiyo mkombozi pekee wa bara la Afrika. Hawa wengine ni vibaraka tu, wanamtumikia mzungu. Sijui kama unanielewa Bwana Diouf.
Mwalimu, nakuelewa vizuri hapo kabisa.
Kwa hiyo Bwana Diouf, utumwa wa akili ni mbaya. Ndio maana tuna huyu ndugu yetu Dennis Mpagaze, napenda kumuita mkushi wangu Dennis Mpagaze, ana kile kitabu kilichoandikwa Wasomi Huru Gerezani. Watu wamesoma, ni maraisi, lakini hakuna kitu chochote walichonacho. Sasa ona wazungu walisema tutakaa Ulaya, lakini bado tutakuwa na maamuzi katika bara la Afrika kuwaamulia hawa nyani weusi wafanye nini. Hawa nyani weusi wafuate kile sisi tunachokitaka. Bwana Diouf, inauma lakini ndio ukweli wenyewe.
Kweli.
Na ukweli lazima tukubaliane kuukabili ukweli. Ndio maana unaona waliichukua Afrika, wakachukua Australia ambayo ilikuwa ni mali ya watu weusi wanaoitwa Aboriginals pale ya maeneo na maeneo mengine ambayo watu watawala wake walikuwa na uelewa mdogo sana katika kunini. Kwa hiyo mpaka sasa nchi nyingi unaona za Afrika bado zinatawaliwa na Wachina. Maana mfano tulikuwa tunaangalia juzi Afrika Kusini wamemteua Mchina kuwa mbunge wa bunge la Afrika ya Kusini.
Mbunge.
Niambie kama uchawi hauko duniani, unayekataa kwamba uchawi hakuna, niambie kama uchawi hauko duniani, ni lini mtu wa Afrika Kusini ataenda akawe mbunge kwenye bunge la China, kwenye Congress ya China?
Haiwezekani.
Lini? Ni kitu ambacho ni impossible. Lakini Afrika Kusini wamekubali kujiuza nafsi zao kwa Wachina.
Kwa kusema kwamba kwa Waafrika Kusini hawapo.
Ndo hapo sasa. Na kimsingi amechukua nafasi ya mtu aliyekuwepo pale, anaitwa Jackson nani? Jackson Mthembu, nafikiri Mthembu. Umeona? Na huyu dada aliyechukua hiyo nafasi, huyu Mchina, yeye anaitwa Xiaomei Harvard. Ndo amechukua nafasi, lakini wamempa nafasi chama cha ANC. Je, tunaenda wapi Afrika?
Kujiuza wenyewe.
Akili. Sijui kama una lakini Bwana Diouf, kuna kitu kingine hapa nataka kuendelea nacho.
Ndio.
Afrika, nchi za Afrika zina siku za kusherehekea uhuru wa Afrika. Sijui kama unanielewa vizuri.
Ndio. Karibu zote.
Zina siku za kusherehekea siku nchi zilipokuwa huru. Lakini kumbuka kwamba wazungu walitupa uhuru huku wakijua ni nini walichokifanya kwenye akili zetu, wakijua uchawi walioutumia kupumbaza akili zetu.
Hivyo tunasherehekea siku ya uhuru kama kiini macho, hatusherehekei siku ya uhuru kama uhuru wenyewe.
Kwa nini mwalimu hapo?
Na hii siku ya uhuru, kabla sijakujibu, zinatakiwa kusherehekewa na wazungu, sio watu weusi. Hatujawa huru bado kwa sababu akili, tuna akili za kitumwa. Wasomi huru gerezani. Ni msomi, msomi huru gerezani. Ndio maana nampongeza sana mkuu wangu Rais Magufuli. Kwenye sikukuu za uhuru alisema hizo pesa zielekezwe kwenye miradi mingine. Kwa sababu alisema huu ni uhuni, tunasherehekea uhuru ambao ni kiini macho. Uhuru wa kweli ni watu wapate maendeleo, uhuru wa kweli ni watu wapate mahitaji yao ya msingi. Ndio maana unaona Magufuli akaamua kuelekeza nini? Kuelekeza hizi pesa kwenye miradi mbalimbali kuliko mnatumia mamilioni ya pesa kusherehekea kiini macho.
Na hivi karibuni tulishuhudia ile hospitali ambayo
Ehe.
ilipelekewa fedha, yani kujengwa kwa hospitali ambayo ilikuwa yani actually fedha ambayo ilitakiwa zitumike katika kusherehekea siku ya uhuru.
Yes. Mhm. Mm. Yeah. Yes. Ndio.
Nahisi kama ni mwaka juzi, kama sio mwaka juzi 2018, kitu kama nitakuwa sijasahau.
Yeah. Mhm. Mhm. Mhm.
Fedha hizo zilitumika, zimejenga hospitali na imeshakwisha kamilika.
Ndio. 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 Yeah.
Kwa hiyo sasa zingeenda kule, nahisi kama zingepotea kabisa.
Mhm. Yeah. Mhm. Mhm. Kabisa. Sasa zinaenda kutumika kufanya nini? Uhuru gani tunaosherehekea? Ndio maana unaona Magufuli kitu anachokiamini, yeye anaamini kwenye uhuru wa kweli ni maendeleo ya kweli. Ndio maana siku zote umekuwa ukimsikia akisema hilo neno la kujiita masikini, sisi hatutaki kujiita masikini kwa sababu tuliaminishwa kuwa sisi ni masikini na watu weupe, na sisi tukaamini kuwa ni masikini. Ndio maana tukabeba dhana ya umasikini. Kwa wazungu wanajua kabisa nimekupa uhuru, lakini nimechukua kila kitu kilichokuwa cha kwako. Nimekufanya akili yako ione dhahabu, almasi, madini ya coltan, cobalt, madini ya zinki, madini ya fedha, gesi, petroli ulionayo uone ni takataka tu, lakini uje kwangu nipigie magoti uniambie naomba msaada. Sijui kama unanipata Bwana Diouf vizuri na mtazamaji wetu wa IBM Channel.
Mwalimu, naelewa mwalimu. Bila shaka nikielewa mimi hapa, natumai mtazamaji anaelewa sasa.
Yes, na wao watakuwa wameelewa. Unaweza ukaenda kijijini ukakuta watu hapa nje tu hapo kuna dhahabu, lakini inabidi waite mzungu aje achimbe ile dhahabu, huku wakimshangaa kama wamemuona Mungu sijui. Ndo, nini?
Akili.
Slavery mind.
Utumwa wa kifikra.
Utumwa wa kifikra ndicho kitu tunachokiangalia hapa.
Ndio. Sasa.
Adui anapopata ruhusa ya kuitawala akili yako na kuharibu uwezo wako wa kufikiri, ni kwamba wewe hauna thamani na umepoteza thamani.
Ndio.
Yaani kitu chochote cha thamani hautakiona, utaona ni kana kwamba hakina thamani ya aina yoyote ile. Kwa hiyo Bwana Diouf, hili ni muhimu sana uweze kulielewa. Muhimu mno mno. Yaani mimi nataka tuangalie hili, ni muhimu sana uweze kulielewa vizuri sana. Umeona? Kwa nini kwa sababu adui amepata ruhusa ya kuharibu akili zetu. Tumeona dhahabu ni sifuri. Tumeona almasi ni ujinga mtupu. Tumeona tanzanite ni ujinga mtupu, mpaka alipokuja mkombozi wa zamu wa Afrika ambaye yeye amekuja kutukomboa kutoka kwenye mikono ya utumwa wa wazungu, ndio akasema anajenga ukuta Mererani. Lakini angalia vibaraka wa wazungu walivyoanza kulalamika na kuanza kulia, unajenga ukuta tutakosa mapato, sijui nini na nini. Ni kwa sababu ya ujinga ambao tumekuwa nao kichwani. Naona naongea mpaka nataka kuingia humo kwenye kamera humo nimwambie huyu anaye
Mwalimu, najifunza kitu kikubwa sana sana sana.
Yeah. Yeah.
Nadhani endapo watu tungekuwa na umoja wa namna ya kuweza kujikomboa sisi kama sisi pasi kutegemea wazungu, mi nadhani tungekuwa tumeshafika mbali sana.
Mhm. Yeah. Yeah. Mhm. Mhm. Ndio.
Na mara kadha wa kadha umekuwa ukizungumzia kuhusiana na elimu ambayo sisi tunayo ni ya miaka mingi sana.
Mm. Mm.
Ni sisi tuko mbali, yani wao wako mwaka 2021, sisi tuko mwaka 1900 na 1800, yes, elimu ambayo tunayo sisi mpaka ya sasa hivi.
Yes. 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 Mm. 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 1800. Na yes. Yes. Kabisa.
Kwa hiyo mi nadhani mwalimu, kitu ambacho unakizungumza hapa, mi naamini ya kwamba mtazamaji mwelewa ataelewa kabisa.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Yeah. Yeah. Ndio. Ndio.
Na Bwana Diouf, mimi ningeomba tu Afrika tuache kusherehekea hii miaka 60, sijui 80, sijui 100 ya uhuru. Sisi bado hatujawa huru ndugu yangu. Bado hatujawa huru, bado sisi ni watumwa wa mzungu kifikra, kwa sababu waliziteka akili zetu, jambo ambalo ni baya zaidi kuliko mtu anavyoweza kutekwa vitani. Wazungu waliwaua watu wenye misimamo huku Afrika, wakachukua watu dhaifu wa kufikiri ndio wakawapeleka huko. Ehe. Kuna jambo la kushangaza kidogo hapa Bwana Diouf.
Ndiyo.
Angalia watu wa Marekani, watu weusi wa Marekani wanadharau sana Afrika. Uliwahi kuona kuna huyu mwanamasumbwi anaitwa wa Marekani, anaitwa nani huyu?
Nani?
Ni bora sana, achana na Mike Tyson. Yuko wanamuita Mayweather.
Mayweather. Mayweather.
Mayweather. Yes.
Yes, Mayweather, yeah.
Aliwahi kuulizwa kwamba huu utajiri wako unaisaidiaje Afrika? Na yeye akajibu akauliza, kwani Afrika imechangia nini katika mafanikio yangu? Imagine. Nini? Utumwa wa nini? Utumwa wa akili. Kwa wale wanatudharau, watu kutoka Jamaika wanadharau watu kutoka Afrika. Wakati huku sisi ndio wametoka huku, baba zao walichukuliwa huku, badala warudi huku ili wafike, alafu wakishafika tuendelee.
Wapo huku.
Lakini hiyo kitu unaona wanatudharau akili. Leo hii tumekuwa watumwa Bwana Diouf, mpaka kwenye swala la lugha.
Ndio.
Tunataka kutumia lugha ya Kiingereza. Ukitumia lugha ya Kiswahili, mtu kama uongei Kiingereza unaonekana wewe sio msomi. Kipimo kizuri cha mtoto ili tujue mtoto ana akili shuleni, lazima awe anajua Kiingereza.
Kiingereza.
Ni utumwa wa akili. Rais wa China hajui Kiingereza, kwa hiyo sio msomi. Marais kutokea sijui huko Uarabuni hawajui Kiingereza, wao sio wasomi, hawana maendeleo. Ni yote hii tumeandaliwa vizuri sana na wazungu kwa ajili ya kututawala. Akili ikishaharibiwa na ufahamu ukachukuliwa, kitu cha kwanza unachogundua ni kwamba umepoteza thamani. Ukipoteza thamani, hata vitu vya thamani hauoni kama vya thamani. Ndio maana wazungu wakatuambia ngozi zenu sio nzuri. Nyinyi jambo la msingi chukueni mwanze kujichubua jamani, kwa sababu hizi ngozi zenu nyinyi sio nini? Sio nzuri. Kwa ndio maana nikasema hivi kwamba jambo la kwanza tuanze kujitambua kwanza. Umeona, viongozi wa Afrika wanauza nchi zao bila kufikiria matokeo ya baadaye kuwa yatakuwa nini, wala hawajali, bora tu wao wapate pesa ya kula wao na watoto wao, lakini wanaacha mpaka haki yao ile ya utu, ya ukuu wa Mwafrika na kuacha watu wao wakiendelea kuteseka, huku wakianza kuombaomba misaada huko nje. Oh, tunaomba msaada, wako bize kuandika barua kuomba misaada nje. Tunaomba msaada huu tunataka kujenga barabara, tunaomba msaada huu tunataka kujenga hospitali, tunaomba msaada huu tunataka kuleta maji, tunaomba msaada. Wameacha vitu vyao vya thamani, wameacha madini walionayo, wameacha kila kitu walichonacho cha thamani, wako bize kuomba misaada nje. Yani ni vitu ambavyo vinachukiza. Na wakishapata hizi hela, cha ajabu ni kwamba wanazitumia wao wenyewe. Kwa hiyo Bwana Diouf, ndio.
Alafu wamesaini mikataba ya miaka mingi.
Kwa hiyo Bwana Diouf, unajua kwamba tuna kila kitu tunachokihitaji Afrika, lakini bado tunaitwa masikini wa kutupwa. Mara hii ni dunia ya tatu. Mara hili ni bara la giza. Haya yote yanakuja kwa sababu hatujaitambua thamani ya ngozi yetu ambayo ni ngozi nyeusi, kwa sababu tumemkabidhi adui fahamu zetu na akili zetu atuamulie ni nini cha kufanya. Adui akuambie ufanye nini na ni nini usifanye. Ndio maana ni ajabu sana, unashangaa mpaka ndugu zetu ambao ni weusi wenzetu iko namna hiyo. Ndio maana unasikia mtu anakuambia hivi sasa, hao wazungu wanatuambia, unajua ngozi zenu ninyi ni mbaya sana, mnakaa kama mashetani shetani vile. Umeona? Nilikupa mfano siku iliyopita kwamba umewahi kuona, ulisoma kwenye Biblia kuhusiana na vita ilitokea mbinguni ambapo malaika mkuu yule Mikaeli alienda kupigana na shetani. Lakini picha wazungu walioichora, wamechora malaika amemkanyaga shetani shingo. Malaika ni mzungu ila shetani ni Mwafrika.
Ni mweusi. See.
Adui zetu ambao ni watu weupe, wanaona nywele zetu sisi watu weusi, wanazitamani hizi nywele.
Hizi.
Yes. Lakini hawana uwezo wa kutengeneza dawa ya nywele zao zirudi zifanane na nywele zetu. Lakini sisi tuko bize, dada zetu wako bize kwenda kutafuta mawigi ya kizungu wavae ili wajiamini kama wamekuwa wazuri, wafanane na nani?
Wazungu.
Wafanane na wazungu. Lakini wameona kwamba watu weusi kwa sababu tushawaroga akili, wamepungukiwa akili, wacha tuwatengenezee mawigi ili waende wakavae.
Lakini kwa sababu ya thamani pia ya nywele zetu hizi na dada zetu, wakaona wazungu watengeneze shampoo ili zije ziue seli za nywele zako, ili nywele yako ikose afya, angalau ifananie na mzungu, uirosti nywele yako ikae kama nywele ya paka vile.
Sawa sawa.
Yote hii ni nini? Yote hii ni utumwa ambao tayari akili zetu zimefanyaje? Zimeshikiliwa na hawa watu ambao wanaitwa ni wazungu. Mzungu akienda hivi kwenye meza yake, makeup anayofanya ni ya kujipakapaka tu poda basi na mafuta aondoke. Lakini mtu mweusi yuko bize masaa mawili kwenye kioo, anajifanyia makeup ili aonekane amekaa kama mzungu. Atatinda nyusi, ataongeza hizi nini hizi nyusi, ataongeza kope, atatinda nyusi, sijui atapakapaka vitu gani usoni, alafu hivyo hivyo vitu vyote ni chemical ambazo wazungu wametengeneza kwa namna hiyo ili zije zikuharibu wewe mtu mweusi. Utumwa wa nini?
Wa fikra.
Utumwa wa fikra. Tena utumwa wa fikra, Bwana Diofu, ni mbaya kuliko mtu aliyefungwa pingu. Kwa ukiwa mtumwa wa fikra, yule ambaye amekufanya uwe hivyo ndio atakufanya uwaze anavyotaka yeye. Ndio maana nikakwambia hapa, wazungu wako Ulaya, lakini wana nguvu na mamlaka ya kucontrol bara la Afrika. Wao ndo wanaamua mfanye hivi au msifanye hivi. Angalia tu chanjo ya corona tu yenyewe, wazungu ndo wanatuamulia kwamba lazima mfanye hivi.
Na si ndio juzi kati hivi na Rais Magufuli alivyosema kwamba chanjo zinazokuja zichunguzwe.
Ehe. Yes. Yes. Mm. Mhm. Yeah.
Siku hiyo hiyo Shirika la Afya Duniani lilifanyeje?
Mm. Mhm. Mhm. Nikamwambia jiandae kupokea chanjo.
Jiandae kupokea.
Na jiandaje kupokea chanjo? Ni kwa sababu hawa wanataka tuwaze kama wao wanavyotaka. Wanataka kutuamulia kama jinsi wao wanavyotaka. Ndio maana Bwana Diofu, mada yetu inasemaje? Labda utukumbushe. Mm.
Mtazamaji, tukiwa tunazidi kusonga mbele, kumbuka ya kwamba hii ni IBM Channel.
Mhm. Mm. Mm. Yeah.
Mada ambayo tunayo kwa siku ya leo katika kipindi chetu nasema kwamba Magufuli ndiyo mkombozi pekee wa bara la Afrika, hawa wengine ni vibaraka wa mzungu.
Mm. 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 Yes. Mhm. Mm. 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 Yes. Mtu unakubalije chanjo? Ndio maana nikasema siku ile siku nyingine tukawa tunaongelea kwamba Magufuli hana sifa ya kuitwa rais. Ni kama kumshusha, tunatakiwa tumuite baba, baba wa watu weusi. Tegemeo pekee Afrika lililobaki ni Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli, ndiyo tegemeo pekee Afrika lililobaki. Hata kama kuna wengine lakini wana uoga uoga, umeelewa? Na wengine hawa ni vibaraka tu. Wewe demokrasia inakataa ukae madarakani miaka yote, unaendelea umebaki tu unakaa hapo madarakani. Rwanda hapa ana miaka mingapi yule bwana pale madarakani?
Mingi sana.
Sasa kama asingekuwa ni kibaraka wa mzungu, nafikiri angekaa hapo, si wangemuondoa haraka haraka? Mtu mwingine anasema wewe unaendaga unaongea unarudi. Ah, sio naongea narudi. Yaani kuna fact za kuziangalia. Leo hii alikuwa amekubali chanjo. Haya, sijui nini kimetokea, nasikia tena chanjo amekataa tena. Baada ya ndege yake kuzuiliwa wapi? Uingereza, isiingie pale. Si kuna vitu vingi sana Bwana Diofu. Kuna watu ambao tutakaa tunawaangalia. Yaani nasema hawa wengine wote ni vibaraka tu wa mzungu hao. Hawana uzalendo wowote kama Magufuli alivyo. Kwa tumaini pekee lililobaki Afrika, mtu tunayemtegemea ni Magufuli tu peke yake. Ndio tunayemtegemea. Yaani huyu ndio Gaddafi aliyekuja kuzaliwa. Maana Gaddafi alisema wananiua, lakini wakumbuke mimi sifi. Wapo wakina Gaddafi wengine watakaotokea.
Watakuja.
Ndio leo tumempata Gaddafi mwingine ametokea. Ndio maana nikasema huyu ndiye mkombozi, ndio tumaini pekee la bara la Afrika. Mtu wa misimamo. Mtu asiyejali kitu chochote.
Ndio. Sawa sawa.
Mtu ambaye haangalii kwamba ni kitu gani si kimekuwa vipi. Kwa hiyo ndo iko hivyo namna hiyo Bwana Diofu.
Ndio. Sawa sawa.
Sasa sijui
Mwalimu,
Yeah.
tukiwa tunazidi kusonga mbele, tumezungumza mengi sana.
Yes. Yes.
Mwalimu, niko najaribu kutafakari hawa ambao ni vibaraka wa wazungu, na unakuta wamepata elimu kubwa sana sana, na isitoshe wamesomeshwa na serikali zao.
Mm. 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 Yes. Mm. Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Mwalimu, kusomesha kwao ama kusoma elimu kubwa Lengo ilikuwa ni kuja kuwasaidia
Mm. Mm. Yeah. Mm. Mm. Ndio, ndio.
raia wa nchi husika.
Yes. Ehe, ehe.
Sasa inapotokea kuwa vibaraka wa wazungu, mwalimu, hii unaweza kuitazamaje sasa, ili hali waliaminika sana na wameaminiwa na watu wa maeneo husika?
Mm. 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 Wazungu wako hivi, wakiona mtu ambaye ni bright huko Afrika, wanamchukua wanampeleka kwao, wanamsomesha, wanampa elimu. Akishapewa elimu, wanamwajiri kule kule kwao kwa kumpa mshahara mkubwa. Kila mtu sasa hivi anatamani kwamba aende Ulaya au aende Marekani, lakini ushenzi unaoendelea kwenye hizo nchi, jamani, Afrika ni paradiso, Ulaya ni jehanamu. Wacha wakwambie wenzetu, ndugu zetu Afrika walioko kule, mateso ambayo wanayapitia kuhusiana na unyanyasaji wa wazungu. Kwa hiyo wao wakishaona, mfano mimi hapa wanichukue wanipeleke, wakagundua niko bright, au wewe wakagundua uko bright kichwani, wanakuacha kule kule. Yaani bora wakulipe pesa unayotaka, usije kuja kuamsha watu huku Afrika ambao wamelala, ili hawa waendelee kulala, ili wao waendelee kucontrol Afrika, wao waendelee kuwaibia wa Afrika. Kwa kitu tunachokiongea, hata hawa wengine, umeona kuna mpinzani mkubwa hapa alikuwa anapinga, anasema Magufuli anatufanya sisi ni wajinga, kwa nini anakataa chanjo? Ajui akikataa chanjo tutakosa misaada. Umeona akili ya kitumwa. Wamefaulu wapi hapa?
Na unakuta mwalimu ana elimu kubwa,
Ehe. Bwana Diouf, kuna makala iko hapa IBM ambayo niliwahi kuiandaa kama utakuwa unaikumbuka.
ana elimu kubwa. Nakumbuka
Nilisema hivi kwamba kuna msomi mwenye akili na kuna msomi ambaye hana akili. Kwa hiyo elimu ya darasani haitoshi kuendesha maisha. Bora umpate mtu ambaye hajasoma lakini ana akili kuliko umpate msomi asiyekuwa na akili. Msomi asiyekuwa na akili ndio atakuingiza hivi. Mtu leo anakaa anasema kwamba sijui Umoja wa Nchi za Ulaya wametoa mikopo kwa ajili ya kupambana na corona, kwa Magufuli amekataa, kwa sisi hii mikopo tutaikosa. Tuko tunataka mikopo ya watu sisi? Yaani hivi vyote nilivyokutajia, dhahabu, almasi, tanzanite hapa kwetu, gesi, mafuta, tunahitaji mkopo. Mkopo wa nini? Ndio maana nikakwambia mwanaume pekee ni mmoja tu Afrika ambaye anakuja kuikomboa Afrika, naye ni Magufuli.
mwalimu mengi sana anazungumza, lakini na maswali pia.
Bas.
Mwalimu, tunaona sasa viongozi hawa ama watu ambao wamepata elimu ambao wangekuja kuwafungua watu fikra, hawa watu ambao hawaelewi kitu.
Yeah. Yeah.
Sasa hao ambao ni wasomi wanageuka sasa kuwa vibaraka wa wazungu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mwalimu, sasa swali ni kwamba hawa ambao hawajui kitu watajikomboaje kutoka katika utumwa wa fikra?
Ukiacha kumsikiliza Mwalimu Isaya Benson ukaanza kumtukana. Ukiacha kumsikiliza Cyprian Musiba ukaanza kumtukana. Ukaacha kumsikiliza Dennis Mpagaze ukaanza kumtukana. Hakuna namna utakombolewa. Ila matokeo yake utaona wazungu, mzungu ni mkombozi wa mtu mweusi, wakati mzungu ni jambazi wa mtu mweusi. Majanga yote yanayoendelea Afrika ni mzungu ndo ameleta. Kwa hiyo kama wewe haujui, sikiliza watu waliofanya utafiti. Niliongea hapa siku nyingine Bwana Diouf, nikakwambia no research you have no right to speak. Hauna utafiti wowote, hauna nini ya kuzungumza. Unakumbuka kuna bwana mmoja anaitwa Mwalimu John Pambalu, something like that, ni mwenyekiti wa umoja wa vijana wa baraza la umoja wa vijana Chadema. Alikuwa anaongea naye akicrash kuhusiana na hiki Magufuli alichokiongea. Akasema, unajua kama wazungu wangekuwa ni wabaya, kwa nini Magufuli anaposema wangekuwa wameshatuletea chanjo, kama wangekuwa na nia ya kutuletea chanjo, wangekuwa wameshatuletea mpaka chanjo ya ukimwi. Lakini mimi ninavyojua hizi dawa za ARV zinatoka kwa wazungu. Kwa wazungu wao wenyewe ndio wametuletea, wanatupenda, sio watu wabaya. Question, swali ambalo nauliza, ukimwi nani aliuleta? Ni mzungu ndo aliuleta ukimwi?
Kwa nini waliuleta ukimwi
Waliuleta ukimwi kwa sababu ni biashara.
na kupunguza watu
Yes, wanapunguza watu, lakini wakati huo huo ni biashara.
wanafanya biashara?
Bill Gates, kumbuka mwaka 1900 nafikiri kwa 82 alitengeneza virusi, alafu akatengeneza antivirus za kompyuta. Kwa hiyo kompyuta yako ikivamiwa na virusi utaenda kununua kwake antivirus.
Utanunua
Lakini aliyetengeneza ule ugonjwa wa kompyuta yako kushambuliwa ni huyo huyo mmoja anayekuja kutengeneza na antidote. Kwa hiyo sasa wameihamishia kwenye miili ya watu.
Kwa hiyo usipotaka kuelewa, it's up to you. Ndio maana tumekazana siku zote hapa kuwaambia ndugu zetu, tunaombeni michango yenu ili tuweze kupeleka hii elimu mbali zaidi, ili tuweze kuelewa. Naam, Bwana Diouf.
Sawa sawa. Mtazamaji, kabla sijafunga kipindi sasa, wakati huu mwalimu, labda nini kifanyike sasa kwa wasomi hawa ambao wanapata elimu ya kutosha kwelikweli, ambayo ni ambao wao wanakuja yani inabidi wao waje kuwakomboa watu wengine.
Yeah.
Nini kifanyike sasa mwalimu, kama elimu wanapewa kwa ajili ya kuja kuikomboa Afrika?
Kinacho yeah. Yeah. Yeah.
Hii inakaaje mwalimu? Nini kifanyike wao kama wao?
Kinachotakiwa kufanyika kwanza, hawana uzalendo. Hauna utakachoweza kukifanya. Yesu Kristo kwenye maandiko alisema chumvi ikiharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai isipokuwa kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Sasa mtu akikosa uzalendo kweli kwa ajili ya pesa, pesa ambayo tunaita makaratasi, mimi uuze utu wako wewe kwa ajili ya pesa. Ndio maana nikasema mwanaume ni Magufuli tu, mtu ambaye yeye hajali kwamba kuna pesa, hajali kuna nini, anachoangalia ni huruma kwa watu wake, ni huruma kwa watoto wake, ni moyo ule wa upendo kwa wanaye. Sawa. Sasa hawa kwa ambao ni wasomi, kwanza, jambo la kwanza, wamekosa uzalendo. Huwezi ukamkuta Mchina anafanya vitu vya namna hii. Unaona mpaka Marekani kwenyewe, serikali ya Marekani ina wasiwasi na Wachina. Yaani mpaka Mchina anayefanya kazi ndani ya Marekani wana wasiwasi naye. Kwa nini? Kwa sababu Wachina wamejitambua kwenye uzalendo, wako tayari kuijenga nchi yao. Nilikuambia siku nyingine hapa kuhusiana na Jet Li, huyu mcheza movie. Alipokuwa mtoto mdogo walikuwa wanacheza michezo ya wushu. Wakati wanacheza ile michezo, wakawa wanazunguka dunia, wakaenda Marekani. Wakati ule ilikuwa mwaka 1969 kwenda 1970, nafikiri kwa 1972 hapo, 71, wakaenda Marekani. Jet Li akiwa mtoto mdogo wa miaka 14, no, 12, 14 au 9, kitu kama hapo katikati hapo. Sikumbuki vizuri, lakini Jet Li alionyesha ile nini, wakati ule mtawala alikuwa ni Richard Nixon. Ndo alikuwa rais wa 37 wa Marekani. Jet Li akaonyesha ile michezo ya karate, ule mchezo wa wushu uliocombine hiyo karate, judo, kung fu ndani. Alafu baada ya pale huyo Richard Nixon akawa impressed sana na Jet Li. Akaja akamwambia, naona masharti yako iko vizuri, nataka ukikua uje unilinde. Jet Li na udogo wake alimwambia, no, siwezi kuja kukulinda mtu mmoja wewe, nataka mimi niende kulinda watu wangu wa China, watu bilioni 1, siwezi kukulinda mtu mmoja. Katoto kadogo kanamwambia rais wa dunia. Ni uzalendo wa kiasi gani huu? Lakini huku hatuna uzalendo. Mtoto anazaliwa, unaanza kumtafutia majina ya majambazi wazungu. Mtoto nitamuita Carlos, si mtoto nitamuita Pablo, mtoto si nitamuita nani, si Constantino, mtoto si nitamuita si nini. Kwa nini? Kwa sababu wale wameshakuteka, hauna uzalendo. Kwa hiyo ukikosa uzalendo, hayo yote Bwana Diouf yategemee. Umeona? Sasa hivi watu wakwambia it's all about money. Okay, it's all about money, alafu uuze ndugu zako, sio kweli. Kwa hiyo ndivyo iko namna hiyo Bwana Diouf.
Sawa sawa mwalimu, mimi nikushukuru sana sana sana, tumeongea mengi sana juu ya ukuu wa Mwafrika, lakini pia umegusia mambo ya kizalendo, hasa hasa kupenda mahali ambako tumezaliwa, kama ni Afrika, kama ni Tanzania, kama huko Burundi, kama huko Kenya, popote pale katika bara la Afrika, kuwa mzalendo.
Yeah. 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 Yes. Yeah. Yeah.
Uzalendo ni muhimu sana sana sana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mimi nikupongeza sana mtazamaji ambaye wewe umeamua kuipenda nchi yako ya Afrika ama nchi yako ambayo iko ndani ya Afrika.
Na Afrika iko ndani yetu. Mtu mwingine anaweza kawa yuko Marekani, lakini Afrika iko ndani yake.
Ndio.
Ule Uafrika na ule uzalendo uko ndani yake.
Ndani yake ndio.
Umeona hapa tunapombaga michango, ndugu zetu wengi wa nje ndio wanaotuchangia.
Wengi sana sana.
Kwa nini? Kwa sababu Afrika iko ndani yao. Uafrika sio lazima ukae ndani ya bara la Afrika, hata ukiwa nje, lakini Uafrika uko ndani yako. Nilikuwa naongea na ndugu yangu mmoja anaitwa Gibson Alongo kutokea Denmark. Anasema kwamba yeye anakula ugali na mgebuka, ugali na dagaa. Kwa nini? Kwa sababu Uafrika uko wapi? Uko ndani.
Uko ndani.
Yes.
Sawa sawa.
Usiache asili yako.
Sawa. Sawa sawa.
Yeah.
Mtazamaji, tukushukuru sana sana sana. Tumekuwa na wakati mzuri. Mimi nikushukuru sana, lakini usiache kufuatilia vipindi mbalimbali kupitia akaunti hii ya IBM. Utapata mambo mengi sana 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 ya kizalendo ambayo yatakutoa sehemu moja kukupeleka sehemu nyingine. Mimi nakusihi Rais Magufuli, Rais Magufuli tumpende kwelikweli.
Yes.
Watanzania lakini pia Waafrika wote kabisa.
Wa Afrika. Maana huyu ni baba wa Afrika, sio Tanzania peke yake.
Ndiyo kabisa kabisa.
Yes.
Mimi naitwa Deogratias Festo D off Instagram na nipata kama Deofesto TZD. Nilikuwa na mwalimu wa neno la Mungu Isaya Benson Mwakilembe. Tutakutana tena katika vipindi vingine. Mimi nikutakia wakati mwema na endelea kuwa pamoja nasi hata wakati mwingine. Bye bye.